Namna basi, kama kawaida zetu ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, anapatikana Tanzania jijini Mwanza maeneo ya National, na pia tunaweza kupata ofisi yake nyingine maeneo ya Dar es Salaam maeneo ya Banana. Pia tunaweza kupata ofisi nyingine maeneo ya Kenya na Nakuru Stage pale. Na mawasiliano zaidi unaweza kumpigia katika namba zake za simu alama ya kujumlisha 255745382890 ambayo inapatikana WhatsApp, pia inapatikana na Imo pia, au unaweza kupiga namba nyingine 0657861428 pia ambayo pia ni ya Tanzania. Unaweza kupata katika namba ya Kenya, namba ya Safaricom ukaandika alama ya kujumlisha 254 7 7 alafu 45 alafu 34 69 99 ambao ni plus 254 45 34 6 69 99. Hiyo ni Safaricom. Basi moja kwa moja leo ninapenda, kabla ya yote, hiyo ni asali iko mbele yetu, na kabla ya yote leo napenda niwape siri nyingine kuhusiana na mfupa au boni ya ndege anayeitwa hudihudi. Hudihudi huyu ukimpata, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, ni ndege mwenye miujiza mikubwa sana, inajulikana duniani. Huyu ndege ana mambo ya kiroho. Ukipata mfupa wa kwake kwamba ni madhumuni, ana nguvu na kazi, kila kitu, ana mambo makubwa sana na kuangalia mambo mengi kuhusiana na hudihudi. Ndege anapenda kufichua vitu vingi, au anatumika katika masuala ya utafiti wa dawa, utafiti wa mimea, utafiti wa vitu vingi katika sayansi. Huyu ndege ukiwa nayo, nakwambia mfupa wake atakusaidia mambo mengi, na ni ndege anayekuwa na mambo mazito. Penda utafiti kwa watu wanataka kutafiti mambo mbalimbali ya dawa, utajwa kuwa katika maji, ukimweka ule mfupa wake ukaiweka katika maji, kuna mambo makubwa sana utaiona mpaka utashangaa. Mfupa wake una eula, eula ya kiroho au nishati ya kiroho iliyojificha. Huyu ndege mtafute kokote aliko, nikupe matumizi mengi, ukimpata nikupe mambo makubwa ya kukusaidia katika mambo mengi sana inshallah. Basi pia leo nimependa niendelee kukufundisha mada zinazohusiana na majini. Nadhani majini kila mtu anayapenda sana, watu wengi wanayapenda, na kila kukicha anauliziwa na viongozi mbalimbali na watu wakubwa mbalimbali wenye mambo yao binafsi. Lakini mimi leo ninapenda nikufundisha somo lingine linalohusiana na majini. Sawa sawa. Sasa leo tunajifunza pia njia ya kumuita jini mwingine wa Kiislamu aje kukusaidia, au jini huyo aje kukusaidia mtu yoyote, uwe una dini au una dini, lakini huyu ni ruhani na ni jini mzuri ambayo pia ni maimuna. Sasa nisikilize vizuri kwa elimu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasoma maneno haya mara 700 au ukasoma mara 7,000. Ukasoma mara elfu ngapi? 7,000 wakati wa usiku, ukiwa msafi, umekoga, uko vizuri kisawasawa, mavazi na sehemu ukao umekaa umetulia. Basi sikiliza maneno yenyewe yako namna gani. Wale mnaopenda utajiri, huyu jini anakuletea pesa. Mfano na dola 50 au na dola 400 anakuletea pesa unayoitaka wewe. Una shida zinakulia, una matatizo yanakuhangaisha, basi Mwenyezi Mungu ametupa viumbe vingine vya kutusaidia zile shida tulizonazo au yale matatizo tulionayo, tuweze kuwaamrisha kutufanyia kile tunachokitaka. Na ndio maana hata Nabii Sulemani alayhi salam alikuwa anawatumia kwa ajili ya mambo yake ya binafsi ya kumjengea nyumba au kumjengea karu. Basi na mimi nakufundisha ili umuamrishe akufanyie utakacho wewe, sio uhangaike na wakati njia zipo nyepesi za kufanya. Kitu cha kwanza, ili usihangaike na wale wanaowatapeli wanawalia hela kwamba kanunue hivi, katafute kiungo, katafute kitu fulani, kumbe hamna lolote na vitu viko vyepesi, unasoma maneno na vitu vinatendeka. Hakuna haja ya kuhangaisha kichwa wala kusumbuka wala kuambiwa nenda katafute kitu fulani. Kaa chini, oga, uwe msafi, nunua hudi zako au ubani zako, anza kufanya vitu na mambo yaone mwenyewe bila kuhangaisha kichwa chako. Hii ni njia nzuri kuacha zile mnadanganywa, nenda kalete kiungo, nenda kalete kitu fulani. Fanya hizi, unasoma tu maneno, vitu vinaitikia tu, majibu unayapata hapo hapo. Sikiliza basi mambo yenyewe hapa.
Unasoma damarini, soma damarini wa daibusini wa sugini wa rugini wa fagushini wa taufugishini ari ajaru ya Maimuna sohaba sohibas sirisirati wakitifi wakitifi mama rutuku b. Narudia tena, soma dahamarini wa daibusini wa sugini wa rugini wa fagushini wa tofigushini ari ajaru ya Maimunu sohibasi sirisirati wakitirafi mamtukibihi. Na nielewa vizuri hapo. Hao ndio maneno ya kusoma hili, narudia tena. Dahimarini wa daibusini wa sugihini wa rugihini wa fagushini wa tofigushini ari jarau ya Maimun sohihabasi sirisirati wakitifi mamu rutukubihi. Soma mara 7,000. Mara 7,000 umekaa umetulia, imba. Una rozari yako hesabia, una tasbihi yako hesabia, una kalamu yake hesabia. Ukishamaliza sasa kusoma maneno hayo, unachoma sasa hiyo udi na ubani wako umechoma au udi. Zinanukia humo, umekaa umetulia. Kila siku soma hii. Baada ya kumaliza unasoma aluhani. Unasema aluhani arijaru ya Maimuna biri kitafi mini. Unasoma aluhani arijaruhu ya Maimunu biri kitafi mini. Isome mara moja. Sasa hiyo niliyoisoma utakuwa unaisoma kila siku mara 1000. Yaani ukishasoma ile siku moja, kama siku hiyo moja hajatokea hicho kiumbe, basi utaendelea kukomaa na hii na mpaka hicho kiumbe kitakuja kila siku. Wewe huo unasoma sasa aluhani alijarahu ya Maimuna biri kitafi mini. Huyo jini atakuja, ataongea naye, atakuletea pesa unayoyataka wewe. Some wakati wa usiku, omba pesa yoyote unayoitaka, basi huyo jini atatekeleza amri yako na atatii wito wako. Kama hujaelewa vizuri, pia unaweza ukanifuata WhatsApp pale maneno hayo nikakuandikia vizuri, ukaendelea kukomaa na ukapata unachokitaka inshallah. Endelea kusubscribe channel hii kwa mafunzo na kwa vitu vizuri vyenye faida. Na elimu nyingi za kijini unazitaka, basi njoo, usihangaishe kutumia akili, kuumia sana au kudanganywa sana au kuambiwa leta mahela magharama mengi, njoo tutengeneze hivi, kanunue mishumaa. Vitu viko wazi, unasoma mambo yanaitikia, usihangaishe. Unataka pesa, soma maneno haya, utapata kiumbe, jini atakuja, mtazungumza, mtaongea naye, mtakubaliana naye. Basi ni majini wazuri hawa, au ni maruhani, watakusaidia katika mambo yako inshallah, bila kuhangaika sana au kuliwa hela sana. Fanya njia hizi na matokeo utayapata. Kuna wengine wameshafanya, wanaanza kuona matokeo mazuri inshallah.